Yes, ikiwa ni masaa kadhaa yamesalia kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba watakuwa wenyeji wa Asec Mimosas kutokea nchini Ivory Coast. Ofisa habari wa Young Africans Haji Manara amekuja na hoja nzito na kama ushauri kwa Asec Mimosas kuelekea katika mchezo huo na mambo mengi ambayo yanaihusu Simba kuelekea katika mchezo huo. Manara amewaonya Mimosas kuelekea katika mchezo huo kwa baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo yeye anahisi inabidi wachukue tahadhari juu ya vitu hivyo na vitawasaidia, na yeye mwenyewe akisema kwamba Mimosas watamshukuru baadaye kama watafanyia kazi vitu hivyo ambavyo ameweza kuwaonya navyo. Katika vitu ambavyo Manara amewaonya navyo Mimosas ni kwanza, amesema msikubali kunywa maji yao uwanjani wakati ya mechi inachezwa, lakini pia epukeni kuvuta hewa inayotokana na air condition uwanjani pamoja na hotelini. Lakini pia ameeleza kwamba juice na vimiminika vyote vya kupewa visiwe sehemu yenu. Najua kunguru washaonwa mapema. Msicheze rafu za nje ya box, mtanishukuru baadaye. Wekeni safi changing room na safisheni kwa sabuni na maji ya moto. Ruhusuni hewa safi iingie vyumbani. Hawana tabu kuona roho ya mtu ikitoka ili wapate kututukana jioni. Bwana huwapa nguvu wanaochukua tahadhari. Kisha akaweka alama za kushukuru. Hivi ndivyo jinsi ambavyo Manara ameweza kuandika ujumbe wake. Ni ujumbe ambao umeshtusha baadhi ya wadau wa soka kidogo kwa namna yake, kwa sababu una abil sura nyingi, yani una mtazamo mwingi kutokea angles mbalimbali. Kuna watu ambao wametazama ujumbe huu kwa mtu ambaye aliwahi kuwa Simba hivi karibuni na pengine aliwahi kuvifanya hivi vitendo wakati akiwa katika klabu hiyo. Kwa hiyo na yeye mwenyewe kama ni makosa basi na yeye mwenyewe alishafanya makosa kwa kiasi kikubwa, kama ni ukweli haya ambayo ameandika hapo. Lakini wengine wakachukulia ni mind game tu ya kawaida na wala sio kitu chochote ambacho ameamua kukizungumza, hakina mantiki yoyote, kwani ni mind game anajaribu kucheza, anajaribu kuwaharibu watu wa Simba kisaikolojia, pengine waingie na hofu katika mchezo huo na kuona jinsi gani ambavyo maneno kama haya yakitokea yanaweza yakawa, ikitokea kuna malalamiko yoyote yanaweza yakawa ni negative kwa upande wa Simba na vitu vingine kama hivyo. Lakini rest assured, pengine vitu kama hivi vinaweza visiwe ni sehemu ya mchezo au vinaweza vikawa pia ni sehemu ya mchezo, it depends na hawa Asec Mimosas wamekuja na njia gani ya kuweza kupambana na hizi vitu ambavyo Manara amevizungumza. Ukitizama kuanzia issue ya COVID-19, wakati Simba iko hatua ya makundi Champions League msimu uliopita, tuliona baadhi ya vilabu ambavyo vililalamikia kwamba kuna wachezaji wao ambao wameelezwa kwamba wana COVID-19 na changamoto nyingine kama hizo. Kwa hiyo ilisemekana kwamba kulikuwa na figisu kwenye majibu ya COVID-19, lakini hawa Asec Mimosas ambao tutawazungumza hapa, wachezaji wao wote wamepimwa COVID-19 na hawajakutwa mmoja yeyote kati yao, hata msafara wote haujakutwa na COVID-19. Kwa hiyo kama ni figisu, pengine wangejaribu kuanzia kwenye COVID-19, lakini hakuna mchezaji wa Asec Mimosas ambaye amekutwa na COVID-19. Kwa hiyo unaweza ukaona katika area ya figisu pengine Simba wameachana nayo na wameamua kucheza mpira na kucheza mechi katika dakika 90 ambazo ni za uwanjani. Lakini on other ways, ukitizama Young Africans, huyu ambaye ni Haji Sunday Manara aliyewaonya hawa Asec Mimosas, ukitizama wao katika mchezo wa kwanza wa hatua ya awali katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo walicheza na Rivers United ya kule nchini Nigeria, walionekana pia kufanya figisu. Kuna wachezaji ambao walikutwa na COVID-19 ambao hawakukutwa na COVID-19 kule nchini Nigeria, lakini Tanzania walikutwa na COVID-19 wachezaji wa Rivers United pamoja na afisa habari pia wa Rivers United ambaye ilielezwa alikutwa na hapa nchini Tanzania, lakini pia alionekana kupata kipigo kikali katika vyumba vya kubadilishia nguo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kulikuwa na figisu nyingi ambazo Rivers United walieleza kufanyiwa na Young Africans. Lakini hawa Young Africans walivyoenda kule Rivers United katika mchezo wa marejeano huko nchini Nigeria, na wao walikutana na changamoto za aina hii kwamba ilielezwa baadhi ya nyota wake wana COVID-19 wakitajwa kina Faisal, kina Djigui Diarra na wachezaji wengine ambao Rivers United waliclaim kwamba wana COVID-19, na ikaweza kuonekana ile blowout kabla dakika kadhaa kabla ya mechi, na ilitokea mgongano mkubwa sana kipindi kile kama unakumbuka. Lakini kama unafuatilia issue ile ambayo ilitokea, naamini wewe ni mtu wa michezo utakuwa unafuatilia na unakumbuka sahihi. Kwa hiyo issue ambayo ameizungumza Manara, issue ya figisu, Young Africans walifanya figisu katika mchezo wa Rivers United, iko very clear na iko wazi, na pengine yeye alikuwa sehemu ya kufanya figisu hizo. Kwa hiyo sasa hivi alichokizungumza kwa upande wa Simba, anajaribu pengine kuwatahadharisha hawa Asec Mimosas pengine ili wapate matokeo ya ushindi au ili wafaidike na kitu kingine, I don't know, lakini ndio hivyo ameshasema hicho ambacho ametakiwa kukisema, na pengine kitakuwa na impact yoyote sijui. Pengine tuelekee katika mchezo alafu tuangalie ambavyo amevizungumza kama vitakuwa na impact yoyote. The same story imekuwa ikitokea, vilabu vingi vya Tanzania vimekuwa vikienda nchi za watu vinafanyiwa figisu sana, na hata matokeo ya uwanjani unakuta ni asilimia kadhaa tu, lakini zile figisu za nje zinakuwa ni changamoto kubwa sana katika vilabu vyetu ambavyo vinaenda huko katika nchi za watu. Mfano ni hawa Young Africans walivyoenda huko Rivers United, lakini pia Azam FC washawahi kufanyiwa figisu kule Al Merrikh wakapigwa bao 4. Tulishaona pia timu za taifa zikienda huko, tuliona timu ya taifa mchezo wa mwisho wa kutafuta tiketi ya kwenda kombe la dunia ambao walikwenda kucheza, hawakuwa hata na nafasi ya kufuzu, lakini walifanyiwa figisu. Mbwana Samatta akaelezwa na COVID-19, wakaja kuvamiwa na jeshi. Lakini pia Namungo FC iliweza kufanyiwa vituko kama unakumbuka, dhidi ya kule kule nchini Angola, dhidi ya wale Petroles. Lakini pia figisu nyingi sana zimewahi kufanywa kwa vilabu vyetu, lakini sisi wakija wageni hapa nchini Tanzania tumekuwa na kawaida ya kuwapokea vizuri, hakuna kufanya figisu, tunawaonesha ukarimu. Lakini sisi tukitoka kule tunakutana na chamoto na inapelekea kupoteza michezo, na baadaye malengo yale ambayo tulikuwa tumepanga kama vilabu vya Tanzania yanaweza kupotea. I don't know alichokisema Manara kama kina ukweli wowote, lakini pia ningependa wewe uniachie comment yako. It's the time na wewe unafikiri kwamba Watanzania na sisi tuache kuwa na upole ambao umepitiliza na tuanze kutafuta matokeo kwa namna yoyote, aidha ni ndani ya dakika 90 ama pia nje ya dakika 90.
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,